Tumeweza kukaa na wakulima kwa siku zote hizi, kuwapa mafunzo mbalimbali ya kuwajengea uwezo wa namna ya kuweza kuzitumia hizi hati na kuunganisha na taasisi za fedha. Wamekuja wakufunzi kutoka benki ya NMB ambao wameweza kuwapa elimu juu ya fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye benki hii, lakini kikubwa ni kufungua akaunti kwa hawa wakulima waanze kujiwekea akiba na kwa maana ya mitaji, na wameweza kufanya hivyo wakulima walio wengi kwenye kijiji hiki cha Mienze. Tunashukuru kwamba wameitika wito na wameweza kuanza kuyafanyia kazi mafunzo ambayo tumewapa, na mafunzo haya yalikuwa ni pamoja na kufanya kilimo biashara cha zao la alizeti pamoja na pamba, lakini pia utunzaji wa kumbukumbu wa shughuli za kilimo na uandaaji wa mpango biashara, ikiwa pamoja na somo juu ya uthamini na utunzaji wa mazingira, namna gani wanaweza kuongeza thamani ya ardhi yao kwa kufanya kilimo chenye tija na kuzingatia utunzaji wa mazingira. Lakini pia wameweza kujifunza namna gani ya kufuga kuku wa kienyeji kibiashara kama fursa, na wameweza pia kutambua fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo yao na namna ya kuzitumia. Wito wangu kwa wanamienze sasa ni kwenda kuyafanyia kazi yale yote waliojifunza kwa maazimio ambayo tumefanya ya kuwa na shamba darasa kwa kulima angalau hekari 3 kwa kila kaya za zao la biashara kama ilivyo azimio la wilaya ya Uyui kupitia kwa mkuu wa wilaya. Hivyo basi tunaomba wakayafanyie hayo kazi, na tumeacha maagizo kwa afisa kilimo wilaya ambaye atasaidiana na afisa kilimo kata kufuatilia, na baadaye tutaweza kupata mrejesho wa haya ambayo tumeweza kuwapatia kama mafunzo katika kijiji hiki.
Kwanza tuanze tuishukuru ofisi ya Rais kwa kujua kwamba na sisi wanamienze tupo hapa kutupimia mashamba yetu na kutupatia hati miliki za kimila. Kwa Uyui naangalia wilaya ya Uyui ina vijiji 156, lakini bahati hii nasubutu kusema imepatikana kwa vijiji viwili tu vya wilaya ya Uyui, kijiji cha Mienze na kijiji cha Rutende. Lakini ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya 5, anayewajali wanyonge, hatimaye ameshuka kututambua na sisi huku chini. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, aendelee kuwa na afya njema ili aijenge Tanzania yetu. Namshukuru sana.
Naona tulikuwa tukifanya kazi bila kuwa na utaalamu wa aina wowote. Ninashukuru sana hawa wataalamu waliotufikia katika kata yetu ya Mienze kwa sababu wametufundisha na nimefunguka sehemu kubwa sana.
Kwa hiyo nimeona kwamba haya mafunzo ni mazuri sana, kwa sababu zamani tulikuwa tunalima kiholela holela bila mpangilio maalum, lakini kwa sasa tumeshapata kwamba labda tutapanda ngazi kutokana na mafunzo tunayoyapata kwa sasa. Maana mwanzo tulikuwa tunalima kiholela tu, mradi ni kilima, sijui ni ngapi, nifanye pate ngapi, nifanyeje, nikipata mimi zingine labda kupeleka kwa sehemu zingine ziko na msingi. Lakini kwa sasa tumepata mafundisho namna kuweza hata kuweka pesa yako. Kwanza tulikuwa hatujui kwamba tunaweza benki kwamba itarudi hapa. Siku hizi katika haya mafundisho na benki imekuwa hapa. Kwa hiyo tunafungulia badala ya kwenda mbali tunafungulia hapa hapa. Wazee wengi tu wazembe sana, labda kwenda mpaka niende labda mkoani au wilayani kufungua account benki, lakini kwa sasa tunafungulia hapa hapa. Haya masomo mengine mazuri tu mfano ya kilimo tunayapata hapa hapa. Wengine tulikuwa hatuna mpango, na ngoja bwana shamba labda akutembelee ndio uje labda afundishe kidogo, lakini kwa sasa ni hapa hapa. Kwa hiyo nashukuru sana katika uongozi ulionao wa sasa ni mzuri sana.